Haleluya. Akaniambia, mama ulinifundisha oh, kukaza kwa Bwana. Yule jamaa anakuja hajui Kiswahili, mama jiandae, anakuja hajui Kiswahili. Nikamwambia nimesoma, acha utani. Mwambie aje, mwambie aje. Haleluya, haleluya. Natamani kuona binti zangu ambao watakaza kwa bidii. Bwana waletee watu kutoka mbali. Oh, mwende Marekani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Akaniambia mama, Kiingereza chake ni kigumu. Kiingereza chake mama ni kigumu. Ndiyo nikufuatie message zake. Nikasema, "Ui, wewe kwa keko si vitu gani vina mkatokato." Nikasema, "Oh my God." Oh, hizi ndio baraka tunazitaka kwa Bwana. Mabinti zetu ambao wamekaza kumtii Bwana, baraka za Bwana ziwaijilie na kuwafuata. Haleluya. Haleluya. Kaza kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaza kutii. Kutii ni mtaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia, siku nilikwambia, nikasema binafsi napenda nimfanye Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yangu. Kwa nini namfanya kuwa wa kwanza? Kwa sababu nataka nimtii Mungu, niweke bidii katika kusikia maagizo yake, ili baraka za Bwana zinifuate na kunijia. Endelea baba, endelea. Mstari wa 3. 28:3. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Yaani hizi ni baraka za mtu anayefanya nini? Anayetii. Sema mpaka niende tu mjini, mpaka niende na duka Kariakoo, mpaka niende na duka Posta. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Shambani. Mstari wa 4 soma.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maungio ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Mstari wa 5.
Utabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga.
Kapu lako, anazungumzia hata wale wajasiriamali wadogo wadogo kabisa. Oh, ile kazi unayofanya itabarikiwa. Kapu lako na chombo chako za kukandia unga kama ukitii. Soma 6.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
7.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Oho.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia.
Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia mstari wa 7.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Bwana atawafanya adui zako wainukao mbele yako kupigwa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Kama ni magonjwa yatainuka mbele yako, yatapigwa mbele zako katika jina la Yesu. Kama wachawi watainuka mbele yako, watapigwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kama majini yatainuka mbele yako, yatapigwa katika jina la Yesu. Watainuka kwa njia moja. Oh, riabosaka. Yes, sandolo. Watainuka kwa njia moja. Ni njia moja watainuka nayo. Watapitia kwa njia hii hapa. Wanakuja kwako. Watapigwa. Ile njia waliorudia wataiona. Biblia inasema watatawanyika kwa njia ngapi? Wewe watapita kwenye mashimo watadumbukia, kwenye miiba watadondokea humo. Kwa njia saba ni popote. Oh, haleluya. Ukitaka maadui anguke mbele yako, kubali kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale maana najiuliza, hivi kule kutii ni kufanya nini? Utii unatengeneza mlango wa baraka. Nampenda Yesu. Oh, nayapenda maneno ya Mungu.
Ukiona maisha yako ni kama baraka huwa haziingii. Hujawahi kuona maisha ya namna hiyo? Nisha experience ya maisha, najua vizuri sana. Naona kabisa milango yangu yote imefungwa. Na hata nikiona kuna mlango umefungwa, nikitaka kutoka unafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza kila kona ni giza. Unatafuta mahali pa kutoka upaoni. Unalia. Unamwambia nitokee wapi? Oh, hauoni mahali pa kutoka. Milango yote imefungwa. Lakini kwa ajili ya kutii kwako, oh, Bwana atafungua milango. Ile milango ambayo imeshindikana kufunguka miaka mingi. Oh, ukaona kuna mlango unatokea. Mlango wa baraka unatokea. Unasema mbona huu mlango miaka mingi nilikuwa siuoni. Oh, kwa kutii kwako Bwana amefungua milango. Unaanza kuona baraka zinatiririka kwenye maisha yako. Oh, yale. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Kutii ni kupi? Tunaposema kutii maagizo ya Mungu, maana yake ni kutii neno linavyosema, ni kutii kile madhabahu inasema, ni kutii kile mwenyekiti wako anasema, ni kutii kile mume wako anasema, ni kutii kile ambacho unaelekezwa na viongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini mtu mwingine unaweza ukamwona na bidii sana kwa Mungu, wakati wengine wana dharura nyingi sana? Watakwambia maisha kana kwamba anaishi peke yake duniani. Atakwambia mume kana kwamba ameolewa peke yake. Atakwambia watoto, utasema amezaa mwenyewe tu. Atakwambia kazi, utasema kazi anayo peke yake. Lakini watu bado wana kazi, lakini bado watu wana ndoa, lakini watu bado wana kila kitu, watu bado wana biashara, watu bado wana kila kitu, lakini mioyoni mwao wanaweka bidii katika kumtii Mungu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kushindana na mtu, usishindane na mtu mwenye bidii, utapata aibu. Ambia jirani yako, usishindane na mtu mwenye bidii, utapata aibu. Ukimwona mtu ana bidii, usipange naye vita. Hey. Oh, haleluya! Usipange vita na mtu mwenye bidii Frank, utaibika na unene wako. Haleluya! Utapata aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usipange vita naye. Hey. Usisubutu. Oh, haleluya. Usije ukasubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu. Utatokea kwa njia hii, alafu uko peke yako, utatokea kwa njia moja, uko wewe peke yako. Utatokea kwa njia hii, alafu utatawanyika kwa njia ngapi? Utabaki mtu. Maanake mguu kwake, huu hapa kwake, mkono kwake, macho kwake, utatawanywa mara saba. Kaa mbali na mtu mwenye bidii. Haleluya. Oh, mtu mwenye bidii anatisha kama nini? Oh, haleluya. Wachawi wakimwona mwenye bidii wanamwona ni kama jabali. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, shangilie Bwana tena. Usipambane na mtu mwenye bidii ya ibada. Usipambane naye. Ibadani unamuona yupo, kwenye mkesha yupo, sijui kwa mama yupo, sijui mambo gani yupo. English service wakati wewe unakuja ibada kubwa, wewe unafanya ibada moja, wewe akatafanya ibada moja akafanya ngapi? Sio tatu, nne. Mchezo hii.
Kabisa. Acha. Na swala la bidii, ana watu walazimishi watu bidii. Yudi, ukija kwa mama mchungaji siku moja, nakutabiri kwa mama mchungaji, binti yangu, utaolewa na mchungaji. Au hutaki nikubatishe? Eh? Unataka eh? Taanza kupa semina. Sawa. Mshangilie Yesu. Ukija kuwa mama mchungaji, binti yangu, usiwalazimishe watu bidii, utawakwaza. Bwana asifiwe sana. Utawakwaza. Utawakwaza, watakukaa vikao, watakutukana matusi ya nguoni. Bwana asifiwe sana. Watakusema vibaya. Bidii hailazimishwi. Haleluya. Bidii inatoka ndani ya mtu ambaye anamtaka Mungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naambia wanawake siku ile, nikamwambia kama nyinyi wenzetu mna watu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ukiwa na watu wako, pita, una watu wako kule Ikulu. Shangazi yupo ofisi ya rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaka mkubwa ni afisa jeshi mkuu, si wa wapi. Binamu ni nesi pale Muhimbili, kitengo cha watu wenye matatizo ya afya ya akili. Shangazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana watu wao. Hey! Lakini ambao hatuna watu. Oh, haleluya. Nikichukua simu natafuta mtu wa kunipa shilingi 10,000 simpati. Oh, hata kama nikimpata ananinyima. Hata kama anayo ananipa. Oh, haleluya. Nilipojua sina shangazi Ikulu, sina mjomba Muhimbili. Oh, sina mahali popote. Mume wangu sio maarufu kiasi hicho. Oh, nikasema mimi na utii. Nipe tena kidole kabisa. Sina shangazi. Nitakuwa mgeni wa nani? Oh, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nikasema mimi na utii. Ni mimi na yeye. Kuja kwenye akaunti yangu upate hata shilingi 10,000 hamna. Oh, nikasema mimi na utii. Kama una mategemeo yako, una mume wako labda tajiri mkubwa, oh, sina shida na yeye, lakini nataka nikwambie, mwanadamu ni mwanadamu tu, mwanadamu ni mwanadamu tu. Weka utii kwa Mungu asiyebadilika. Haleluya. Weka utii kwa Mungu asiyekufa. Shangazi anaweza akafa, oh, lakini Yesu anaishi milele. Haleluya. Haleluya. Wanaompenda Yesu fanya hivi. Wale ambao hatunaga msaada mwingine fanya hivi. Wale wengine tukiachwa hapo, tukienda kufungwa tunafungwa mpaka tunafia jela, fanya hivi. Oh, haleluya. Haleluya, shangilie Bwana. Tukaze kwenye kutii. Tukaze hapo tu ndugu zangu. Haleluya. Wengine hata shule hatujaenda, wala hatuna vyeti vya kutosha. Hata ukiita interview hatuna sifa. Oh, haleluya. Tukazane kwenye kutii. Tukazane hapo. Tutatoboa. Tutatoboa na shida. Haleluya. Bila shida yoyote tutatoboa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maneno ya Mungu ni mazuri sana. Unatii namna gani? Tumepanga ibada. Muda wa ibada unakuja kwa muda ule unaopaswa. Kila mtu kwanza aangalie muda anayekuja leo ibadani. Fanya mwenyewe analysis zako mwenyewe, wala sikuiti hapa. Wewe na moyo wako anza kuangalia unakuja kanisani saa ngapi? Na ibada inaanza saa ngapi? Alafu pima viwango vyako vya kutii. Alafu uone kama adui akija kwako atatawanya kwa njia saba. Au atakuja mzima mzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia. Ukipangiwa wajibu kanisani wa kufanya, tuna zoni, unatii kwenda zoni, au unasema ibada za zoni hazinihusu. Kusikiza sauti ya Bwana kwa bidii, hiyo ndio bidii inaitwa. Tuna mikesha, wewe unakesha, bidii yako iko wapi kwa Mungu? Au ndo una shangazi na mjomba huko? Tunazungumzia bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona anashindwa, ni kweli ibada ya mchana sijaweza, nilikuwa mbali ibada ya mchana, lakini usiku pamoja na kwamba nimechoka, kwa sababu natafuta kuitii sauti ya Bwana kwa bidii, usiku saa 4 nitakuwa hapa. Kwa nini maisha yetu tumekuwa ni watu wa kuonewa na shetani, tunanyanyaswa tu kirahisi? Kwa sababu hatuna utiishi wa Mungu kwenye maisha yetu. Viwango vyetu vya kutii ni vidogo sana sana. Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 21. Hebu soma mstari. Zaburi 119 mstari wa 21.
Mstari Biblia inasema 119:21, umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako.
Sikia. Wamewakemea wenye kiburi. Yaani kinyume cha kutokuwa mtii maana yake wewe una kiburi. Yaani kinyume cha utii ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama usipokuwa mtii unaitwa wewe ni mwenye kiburi. Hata anasema umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Kutotii maagizo ya Mungu kunasababisha laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunasababisha nini? Laana. Wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Unapokuwa hufanyi maagizo ya Mungu, hakuna maisha mabaya kama maisha ya laana. Usiombe maisha ya laana, ni mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma Isaya 1 mstari wa 19. Nimesema leo nafundisha.
Isaya 1 mstari,
Isaya 1 mstari wa 19, soma.
kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Yaani haya mema unayaona kwenye dunia hii, yale mazuri, yale magari, zile fedha, ile fahari yote ya dunia hii, kama ukikubali na kutii utakula nini? Sasa mtu mmoja akiwa mtii alafu wewe hautii, akianza kula mema ya nchi, usianze kuvuta mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unamwona binti amekazana sana kutii, kazi yako ni kumvunja moyo. Makanisani kuna watu wana tabia ya kuvunja moyo wengine, yaani hapendi kuona mtu mwingine ana bidii. Akimwona mtu mwingine ana bidii ananuna, anaanza kumsema vibaya. Ukiona watu wanakusema vibaya kwa ajili ya bidii yako, maana yake bidii yako imezidi sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bidii huwa inachoma mioyo ya watu. Ukiona viwango vya bidii bado haujafikia viwango vya kuwachoma watu, ongeza bidii, bado hujafikia vile viwango vyenyewe. Yaani unakuwa na bidii mpaka watu wananuna. Wanafanya nini? Wananuna. Ukifikia hivyo viwango ndio vyenyewe hivyo sasa. Kaza hapo.
Wanakaa vikao. Haleluya. Wanakaa vikao, kazi yao ni kukuongelea wewe na bidii yako. Wakifikia huo muda sasa, wewe kaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitoka hapo sasa ndio inafika saa ya kuanza kula nini? Mema ya nchi. Mema ya nchi. Hapo sasa ndio wanazimia kabisa. Wewe fikiria bidii tu la huna kitu, una bidii pesa huna, una bidii kazi huna, watu wananuna. Ukianza kula mema ya nchi itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kawaida ya mwanadamu, asili ya mwanadamu ambaye hajapona moyoni mwake, hapendi kuona mtu mwingine anastawi, hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni lazima uwe makini na watu wanaokuzunguka. Haleluya. Nisipokuambia haya hakuna atakayekuambia. Utasema huyu ndo shosti wangu, msiri wangu, siri zake siri zangu. Unamweleza siri zako, unamwambia mambo yako, anacheka na furahi, unahisi anapocheka hapa na hivyo hivyo anacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo ambaye anakuchekea hapo, ukitoka hapo akakupa kisogo, sio yule alikuwa anacheka hapa, ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti zangu wakija kwangu wananiambia, mama, mimi kuna mchumba amekuja kunichumbia, anataka kunioa, anataka kutoa barua nyumbani kwetu na kadhalika. Mabinti zangu wote ambao wanakujaga kwangu, labda aje kwangu alishavuruga huko, ametangaza mtaani huko, alafu ndo aje. Lakini akija kwangu akiniambia, namwambia umemwambia nani na nani? Mama, sijamwambia mtu yoyote, niambia tu mama yangu nyumbani na wewe. Namwambia sasa, najua mashosti yako na mashosti zako wote, usimwambie yeyote hii habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usimwambie mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, rafiki yangu wa kanisani, mwanaplezi mwenzangu, mwalimu wangu wa kwaya, wala yeyote usimwambie. Bahati nzuri umekutana na mtu mwenye kifua chake mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta siri zako hapa, zinakaa miaka nenda miaka rudi. Ukisikia mahali tafuta ulimwambia nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote, wote ambao wanafahamu, wote ambao walishaniambia habari zao, niambie ni wapi ulishaisikia habari yako yoyote. Na kama ulisikia, tafuta uliyemwambia kabla hujaniambia mimi. Bwana amenipa neema ya ajabu sana. Shangilia Yesu sana. Neema ya ajabu sana. Najivunia neema ambayo Bwana amenipa. Namwambia hapa amekutana na kisiki na kisiwa cha siri za mababu na mabibi wa miaka nenda rudi, zinatoka zinazegea, zinataka kuozea huku moyoni. Sasa ukiakoroga huko kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikia jamani, Jumapili ijayo tunatangaza pale na picha picha. He! Mbona hujatuambia? Nakwambia wewe nani? Who are you? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hana jema. Haleluya. Ukiwa na jambo lako litunze moyoni mwako na Mungu wako basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Duty. Hiyo ni la kwanza. Jambo la pili, ukitaka kuishi maisha ya ushindi, zikumbuke shuhuda za Mungu na matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya maishani mwako wakati wa taabu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wengi inaweza ikafikia hatua tukashindwa? Kupita kwenye jaribu ukafikia hatua ukashindwa. Kabla hujawaza kushindwa, kabla hujawaza kuacha wokovu, hebu kumbuka maneno mawili matatu au mambo mawili matatu ambayo Mungu aliyafanya kwenye maisha yako siku za nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli leo hauna chakula, lakini kuna siku Mungu alikuponya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hizo shuhuda zitakusaidia kushinda. Soma pale Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37.
Biblia inasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za Daudi. Daudi alipokutana na Goliati, nikwambie, Goliati hakuwa mtu wa kawaida kama unavyomsoma hapo kwenye Biblia. Unahisi ni mtu wa kawaida tu. Alikuwa, Biblia inasema, historia inasema alikuwa ni mtu wa mazoezi, alikuwa ni mtu amepigana vita, ana historia ya kushinda vita vyake vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu amejilinda, anakaa, ana mtu wa vyuma na kadhalika. Anatokea Daudi, kijana ambaye hajawahi kwenda vitani, wakati ndugu zake wamechaguliwa kuwa wanajeshi kwenye jeshi la Sauli, Daudi hakuwa na sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nyumba ya mzee Yese walipokuwa wanahitaji vijana wa mgambo, Daudi hakuwa na sifa ya kuchaguliwa kwenye jeshi la Sauli. Anatokea kupigana na Goliati, jitu la miraba minne limeshiba, limeenda hewani, jitu la mazoezi limekwepa mishale mingi ya kila namna, anapambana na Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, anapambana na mtu mwenye bidii katika kutii. Haleluya. Anapambana na kamanda Daudi. Hana kifua kinachoonekana kwa nje, lakini ana nguvu za ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotokea Goliati mwenyewe anasema, yaani Goliati alimdharau. Yaani kadogo tu, yaani kijana kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alikuwa na miaka 17, mwalimu wa Biblia ananiambia hapo. Alikuwa na miaka 17. 17 tu. Maanake hata kwenye kundi la watu wazima alikuwa hajafikia. Dogo. Oh, haleluya, haleluya. Anapambana na Israeli. Haleluya. Watainuka watu, majitu yanajifanya yamekaa kwenye wokovu muda mrefu, yanajifanya yana pesa, yanajifanya yamesoma, yanajifanya yana kila kitu, lakini ndani yako una nguvu ya utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaitwa kwenye interview, watakuwa wanajivunia vyeti vyao, watakuwa wanajivunia ndugu zao, watakuwa wanajivunia pesa zao, lakini wewe ukitokea unasema, Bwana unanijua njia zangu, nilivyomtii kwako, na mimi natokea katikati ya watu hawa. Haleluya, haleluya. Daudi hana wasiwasi, hana wasiwasi. Sauli anapata shida, anasema huyu mtoto akienda nitapata lawama mimi kwamba utapata kesi ya kumshirikisha mtoto vita, mtoto mdogo. Daudi akamwambia ondoa shaka. Yaani Daudi anaijua bidii yake kwa Mungu, anajua jinsi ambavyo analiishi neno la Bwana kwa bidii. Oh, ana ujasiri usio wa kawaida. Anasimama tu, kavaa pensi yake, hapo vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Sauli, calm down, calm down daddy. I'm going to win. Leo nakwenda kushinda. Huyu adui yetu wa miaka mingi leo anakwenda kuanguka chini katika jina la Yesu Kristo. Oh, ukiwa mtii, maadui zako watajipanga wengi, watatengeneza kamati ya kupambana.